Hi ladies and gentlemen. Guys, so watu wengi wamekuwa wakiniuliza, je, ni process gani yenye mtu anaweza tumia kama ako Saudi Arabia? Me, I normally talk about Saudi Arabia. Hizi countries zingine I don't know, na I'm not an agent. Na mi sina namba ya Sonko. So msikuja hapa mwanze kunitusi mkiniambia mnataka namba ya Sonko, sijui nimewakataza, sijui whatever, sijui mimi ni agent, sijui whatever, okay? So watu wengi wamekuwa wakiniuliza, je, mtu anaweza enda nyumbani kama hajamaliza 2 years? Yes, it is very possible, guys. Na kuna kitu nataka kuongelelea before I tell you the procedure on how you can go home kama hujamaliza hizo miaka 2. So guys, kuna 3 months niliwaambianga hii kitu nitazidi kuirudia rudia mpaka ile siku mtaelewa. 3 months zinakuanga za probation period. Yaani ukitoka Kenya ufike Saudi Arabia unakuanga na 3 months za probation period. Yaani inakuanga tuseme umefika Saudi Arabia ukaenda maybe kwa ofisi, boss wako akakukujia kwa ofisi akakupeleka kwa nyumba yake, ama maybe boss wako akaenda kwa nini, boss wako akakuchukua tu airport ya Riyadh, Jeddah, wherever. So akakupeleka kwa nyumba yake. The same thing, the same day, like let's say umefika date 21. Hiyo siku umefika kwa Mwarabu, si eti ndio siku utalipwa. Utakuwa unalipwa ile siku ulitoka Kenya. Kama ulitoka Kenya date 7, hiyo siku ndio utakuwa unalipwa. Alafu guys, nataka mnielewe vizuri. Probation period inakuanga ya 3 months, that is 90 days. Alafu inakuanga ya wewe kama utaki kazi, wewe kama utaki kazi ya hiyo nyumba kwa hiyo nyumba, maybe kuna umespot red flag within those 90 days, first 90 days, you are supposed to change that house, you are supposed to go back to the office, uambie we utaki kazi kwa hiyo nyumba. That is allowed, very allowed. Ai, hii kizungu nayo ni ya wazungu. So probation period inamaanisha hizi 3 months Mwarabu amepewa kukuangalia kama anakutaka ama kukuangalia kama unaweza kazi kwa hiyo nyumba yake. Kama anaona huwezi kazi, your Mwarabu is allowed to take you back to the office na apewe msichana mwingine. Lakini akishapitisha 3 months hawezi rudisha msichana, apewe msichana mwingine, na pesa inakuanga imekunywa maji. So tuko hapa, ndio nilikuwa nawaambia Waarabu mkuwe very careful na wao. 3 months, first 3 months ukispot kitu mbaya, maybe kuna kazi mingi, maybe nyumba ni kubwa, ni kama wewe ni caretaker, maybe nyumba iko na 27 toilet, eh? Nyumba ni kama palace, na uko peke yako. Lakini kama uko na Mfilipino, Muindonesia, Muethiopia, it's okay kama kuna mtu wa kusaidia. Lakini ujue Wafilipino wanajifanyanga wao ndio madamu. Atakuwa anakwambia yela, gasira mam, yela sura, gasira adha mawain, leshen, leshen afiwa saka. Wafilipino ni watu wa kuotea mbali. Lakini mimi hata, unajua mimi hata Mkenya. Unajua sisi tunakuanga Wakenya watatu. Sister ya boss ako na Mkenya na Shush ako na Mkenya. So sisi tukipatana, imagine tunapatana. Lakini sister ya boss ako hapa Jeddah. So mimi na waitanga sisters zangu. Mimi na sis tuko hapa nini karibu. So sis mwingine ndo ako huko Albaha kwa mamangis. So guys, nilikuwa nawaambia sisi tukipatana tunapatananga Ramadhani ama maybe kama wako na bash tunapatana. Kama ile siku ingine tuliendanga kuswim, we tulienjoy. So guys, nilikuwa nawaambia mimi tukipatana sionangi ati ile ya kuangaliana ati unaangalia ule afanye nini, ule afanye. Naonanga tu mtu akifanya kazi yenye anafanya na nawapenda sana na walombo tavu, ni wawili. So mimi nilikuwa nawaambia Yaani mimi naonanga tu kufanya kazi na Wafilipino ni kama itakuwa burden kwangu. Mimi nawachukia kabisa, lakini sio kwa ubaya, lakini Wafilipino vile nasikianga wakiwa na sifa mbaya, alafu wengine ati wakiona madamu ndio sasa wako busy, they are very committed wakifanya kazi za Mwarabu. Karibu hujui kuna Mwarabu, kuna Mfilipino mwingine, imagine, anaoshanga, mimi namjua, anaoshanga nini choo, anaishika huko ndani hivi na bare hands, mikono tupu, ana gloves, anashika hivi, imagine, anasugua na nini silk, steel wool. Ai, not me, not me. So guys, wacheni tusifanye hii nini ikue kubwa. Nilikuwa tu nawapea ka story. So tuko hapa kwa nini? Kwa mtu anaweza fanya aje kama hajamaliza one month. So inakuanga na option. Kama unataka kwenda nyumbani uko Saudi Arabia hujamaliza 2 years, inakuanga hivi, ukiambia Mwarabu wako ama maybe agent anakuambianga ujilipie ticket. There is no way Mwarabu wako atakulipia ticket kama hujamaliza contract. There is no way, not unless wewe ni mgonjwa, yani ile ugonjwa ugonjwa. Alafu no, na bado maybe kama uko na ball, lakini nini ticket ya ball inakuanga sana sana emergency juu wanajuanga unaweza fika pale airport urudishwe. So kama maybe uko umepatikana na ball wanakukatianga emergency flight. Aya, so ukisema utajilipia ticket wanakuambianga ni sawa. Na guys, hapa kwa ticket nataka kuwachanua. Unajua watu wengi huwa wanadharau Air Arabia, Saudi Airlines, na hizo ndio ticket, ndio flight zenye mnafaa mkuwe mnatumia kama unajilipia ticket, juu they are the cheapest flight. Air Arabia na nini na hii nini mkokoteni ingine inaitwa aje, Saudi Airlines. Hizo mikokoteni mbili ndizo zinakuanga cheap. Mimi imagine mimi sinanga class sahii niamua tu si ni kwenda tu Kenya, hata kama una nini utaenda na nini na ukiconnect connect, haina shida, we unaenda tu, hmm? Unaona, we unaenda tu, enda na hii mkokoteni u save money, uende na mikokoteni. Wachani kujipea ati oh, mi naenda na Qatar Airways, oh, mi naenda ai we. Mimi hata boss wangu naonanga akienda akitumia Saudi Airlines because utapata nini ya Arabia ni ya 800 riyals. Saudi Airlines inakuanga 800, 900, 950. Saudi Airlines inakuanga a bit expensive. Sasa kutopewa chakula kwa ndege ndio itakufanya usiende ati na hiyo mkokoteni. Mi naendanga nayo, nafika kama nimechoka, naenda Kenya nachangamka faster faster. So guys, nilikuwa nawaambia kama unataka kwenda Kenya, Mwarabu atakwambia ujilipie ticket. So akikwambia ujilipie ticket, we mwambie unataka, hata unaendanga kwa nini online, unaenda kwa Google, unaenda kwa ama kwa Chrome, unaandika tu Saudi Airlines ama unaandika Air Arabia, alafu utaona hapo zile date unafaa kubook, lakini lazima ukuwe na asa, line ya huku Saudi. Kama una line ya Saudi, ambia mtu mwenye ako Kenya, maybe unaweza ongea na agent wako akukatie yeye mwenyewe alafu mtumie cash. Yani hivyo, it is just that simple. And guys, in case you have not subscribed, do us a favor, subscribe, share and turn on the notification bell. Thank you so much for watching and to this far. Bye for now. Nawapenda.